Ukiniuliza katika nyimbo zangu pendwa, mimi kama mtumishi wa Mungu Paschal Cassian, nitakwambia ni nyingi, lakini moja ya wimbo ambao kwangu una touch, na sababu ya melody, napenda melody zenye touch, zenye hisia zinazoimbia ndani ya nafsi, kwa sababu wimbo wa Injili haijalishi umepigwa katika mazingira gani au katika mfumo gani, iwe wa kuchezeka au kufanya nini, lakini lazima wimbo wa Injili uongee ndani ya nafsi, yaani lazima uzungumze rohoni. Hiyo ndio point ya kwanza katika nyimbo za Injili. Kwa hiyo kanuni katika wimbo huu, cha kwanza una touch, una melody ya kuzungumza na moyo. Kwa hiyo naupenda kwa sababu hiyo. Jambo la pili katika wimbo ninaupenda kwa sababu una rhythm. Mimi napenda sana rhythm. Nisiposikia rhythm ambayo itanitouch, sio rahisi sana kuingiza maneno au kuandika. Lakini ukishanipigia tu rhythm, nataka nikwambie nitatoa mashairi mengi, nitafanya melody nyingi, nitafanya wimbo kwa muda mfupi sana nitamaliza, kwa sababu ya ile touch ya rhythm. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo liliomo kwenye ule wimbo, message iliyopo ndani ina touch. Wimbo huu nimeuimba nikiwa katika nyakati ngumu sana, nyakati za kujaribiwa, wakati ninaumwa hapa katikati, kipindi ambacho ninapitia dhoruba, napitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndio wimbo huu niliamua kuuimba. Kwa hiyo ni wimbo ambao umebeba uhalisia wa Injili, wa moyo wa mtu. Kwa ndo maana ninapousikiliza kwangu nauona una mafuta, lakini pia una uwepo. Yaani nikizungumza uwepo maana yake una wingu la kiroho. Kwa ndo maana ninachukua nafasi kusema kwamba ni wimbo wangu unaonibariki sana. Nafikiri ndio maana unauona kwenye channel yangu ya YouTube ninaurudisha rudisha, ninaupandisha pandisha. Lakini hebu tena tukausikilize. Huwa hapa.
Imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu. Imba moyo wangu, hata kama umeachwa, imba. Daudi aliimba, aliimba na kucheza. Daudi aliimba, aliimba na kucheza. Ai. Daudi aliimba, aliimba na kucheza. Alimtukuza Mungu kwa kulipata sanduku. Sasa imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu. Imba moyo wangu, hata kama kwenye njaa kali, imba moyo wangu, hata kama umeachwa, imba. Hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu tu. Hata kama kwenye dhiki, we mtukuze Mungu tu. Hata kama kwenye njaa, we mtukuze Mungu tu. Hata kama umeachwa, we mtukuze Mungu tu. Moyo wangu, moyo wangu mtukuze Mungu tu. Moyo wangu, moyo wangu mtukuze Mungu tu.
Hata kama kwenye huzuni mwimbie Mungu tu, hata kama una shida mwimbie Mungu tu, hata kama kwenye huzuni mwimbie Mungu tu. Daudi aliimba, aliimba na kucheza, alimtukuza Mungu kwa kulipata sanduku. Sasa imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu. Imba moyo wangu, hata kama kwenye njaa kali, imba moyo wangu, hata kama umeachwa Bwana, imba.
Kwa hiyo huu ndio wimbo wangu pendwa ambao ukiniuliza swali kuna nini ambacho kimenifanya nikaupenda huu wimbo, kwa sababu nimeuimba katika uhalisia wa mazingira ambayo yalikuwa yananihusu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ni wimbo ambao ndio maana unaona kwenye YouTube hapo ninaupandisha mara kwa mara na urudisha mara kwa mara kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yake. Nimekutajia mambo matatu yaliyopo kwenye huu wimbo.